Sisi kama maskauti wajibu wetu ni kuwasaidia wengine na kuwa watu wa kufaa katika jamii yetu. Kwa hiyo hili tunaenda kulifanya hapa mkoa wa Pwani kwa sababu ya kutimiza wajibu wetu kwa Mungu na kwa taifa letu. Na pia tunaamini wenzetu tayari wameshafika kule Mbeya. Tunawatia moyo maskauti wa Mbeya, tangu jana walikuwa katika eneo la tukio na wakiwa wakitoa misaada ya kibinadamu. Kwa hiyo na sehemu zingine kama Arusha na sehemu nyingine ambazo wamepata matatizo ya maafa mbalimbali katika nchi yetu. Natoa wito kwa maskauti kujitokeza, lakini vile vile na wadau mbalimbali kuwaunga mkono wa vijana wa scout pamoja na waliopata maafa haya sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hii itakuwa ni vizuri sana kwetu sisi kama wananchi kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika harakati za kuwafanya Watanzania wawe katika sehemu njema zaidi na nzuri zaidi ya kuishi kuliko pale tulivyoikuta.
Tumeandaa timu ya wanakikosi wapatao 25 kwa ajili ya kwenda Rufiji kwenda kuwapa nguvu wenzetu ambao tayari washafika kule na wanawasaidia waathirika wa mafuriko yaliyotokea wilaya ya Rufiji mkoa wa Pwani. Lengo la hasa ambalo limetupa hamasa na sisi kwenda kuwatia wenzetu huko nguvu huko Rufiji pamoja na wilaya ya Kibiti ni kwa ajili ya kwenda kutoa msaada wa uokozi, lakini pia kuwapa faraja wahanga na kutoa misaada mbalimbali kama kuwajengea mahema.